Nataka kuwakela, najisikia kuwakelakela, nataka kuwakela. Alisikika mwongeaji wa Simba akiongea hayo maneno uwanjani, ambayo ilikuwa ni siku ya Simba Day, ambayo siku hiyo alishuka msanii mkubwa hapa Bongoland, aikoni ya Tanzania, mtu mzima Chibudenga, Chibu Dangote, Nasibu Abduli Diamond. Yeah, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Tunajua kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaendelea jana ni kuhusiana na stori ya Harmonize kuanguka pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Alianguka mbele ya mashabiki wa Yanga. Ilikuwa ni hatari, watu wamevunjika mbavu, waliopo majumbani walikuwa wanacheka, watu waliopo pale uwanjani ndo walicheka, usiombe yani. Ilikuwa ni balaa. Harmonize amefanya kituko ambacho hata Diamond Platnumz alipoulizwa na shabiki yake ilibidi ajibu, kwa sababu ilikuwa ni kituko cha kuchekesha Tanzania nzima. Ya, najua hata ukikiangalia kwa saizi unapata munkari ya kucheka kwa sababu alianguka kama kifurushi tu. Ya, Harmonize bwana amechekesha watu. Ukiachana na hiyo story, tuliona Haji Manara kabla Harmonize hajapanda pale kwenye ile kamba na kuanza kutembea mdogo mdogo, Haji Manara aliposti ng'ombe. Ile ng'ombe aliposti ipo juu, afu ndo inatembea kwenye ile kamba, kwamba inaonekana kuna mchezo umetendeka. Kama tunavyojua hawa ni watani wa jadi. Alileta kwele afu anaelewa kabisa hawa ni watani wa jadi, wana mambo yao, afu yeye akaleta kujua jua sana. Alipita kwenye kamba kwanza, shoti ile kamba iling'ang'ania mara ya kwanza, ilipong'ang'ania Harmonize akajivutavuta ikakubali. Kwa hiyo inawezekana wananzengo alicheza kwenye hii misibuza, alihusika hapa. Usilo ulijua ni saa sana usiku wa giza, watani wa jadi huwezi elewa, mshamba elewi. Ya, ni kwambie tu kama Harmonize alifanyiwa hivyo na stories na trending mitandaoni ndo kama hizo. Mimi nimeamua nikuchambulie nilichonacho na ambayo nipo all the way from Tanzania 255. So kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Pia ni kwambie tu so kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha. Na tunaelewa show ya Harmonize ilivyobamba na ilivyofanya mashabiki wa Yanga wa enjoy. Tumeona wasanii kaza kaza kama Shilole na Official Baba Levo walivyotisha kiupande wao, walivyotetemesha kwenye jukwaa la wanayanga. Na wanayanga tuliona wachezaji wote walivaa suti special, walikuwa wamependeza, huku ikiwa na chata ya GSMO. Kwa ni ubabe na big respect kwa Mocha